Alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'd, sikusimama hapa kutoa mawaidha isipokuwa kama alivyotujulisha hapa amiri wetu ni kwamba tulikuwa tumekosana, tuko mbali mbali baina yetu sisi na nyinyi kwa kipindi kirefu. Kuwa mbali mbali kwetu sisi kulikuwa kuna machungu, lakini kwa sababu ya wajibu wenu wa kiimani mkashirikiana nasi yale machungu mliokuweko huku nje, mkatusapoti au mkatuunga mkono kwa mahitaji yetu ya kule kizuizini na mahitaji yetu ya huku nje kwenye familia zetu ambazo tumeondoka zilikuwa zinatutegemea, na sisi ni watu wanyonge, hatukuwaachia chochote. Kwa hiyo tungekuwa sisi tumepewa adhabu na wao wameadhibiwa pia, lakini kwa sababu tu ya kujali maagizo ya Mola wetu na kwa kutafuta radhi zake na kwa kujua tunachokifanya leo ndio amali yetu njema, tutalipwa siku ya malipo, basi waumini kwa mujibu wa imani zenu mlikuwa nasi kwa hali na mali. Kwa hiyo pamoja na kwamba mmetekeleza wajibu wenu, lakini na sisi tunapaswa kuwashukuru kwa hicho mlichofanya. Uwezo wa kukulipeni sisi hatuna, lakini Allah anao uwezo wa kukulipeni, kama anavyosema Allah, wamallahu bidhallami lilabid, hakuwa Allah ni mwenye kuwadhulumu waja wake. Kwa hiyo chochote ambacho aliagiza mfanye na ninyi mkafanya kwa kutekeleza agizo lake, ni ibada yenu, ni amali yenu njema, na tunamuomba Allah aiweke katika mizani ya mema yetu siku ya malipo. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwasalimu, na la pili ni kwamba mimi kwa niaba ya wenzangu tunakushukuruni sana kwa kutupa ushirikiano na mkafanya juhudi za dhati kwa hali na mali mpaka msiba wetu huu ukafikia hapa ulipofikia. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, kama ambavyo mashekhe wamesema, kimsingi Shekhe Mselem tulipenda azungumze, lakini kwa wakati huu tumesema awasalimie, lakini pia atoe shukurani kama ambavyo alivyofanya. Kwa msione muda mfupi ametumia, tustahamili, muda ukifika atatoa darsa na ataweza kuzungumza mambo mengine yenye faida zaidi katika dini yetu insha Allah. Na kwa wakati huu itakuwa ni fursa yenu, kama alivyosema shekhe kwamba yeye kasalimia na katoa shukurani, na sisi tunatakiwa kumpa pole na kuwapa pongezi. Pole kwa sababu amefikwa na mtihani. Hakuna mtihani ambao wenye kufurahisha, bali mtihani ni wenye kuumiza. Tunalazimika kuwapa pole kwa ile mitihani ambayo imewafika, lakini pia faraja ambayo ilipatikana ya kutoka kwao, maana yake automatically pia wamepasi mtihani kwa kipindi chote ambacho walichokuweko ndani. Kwa hiyo inshallah sisi tutalazimika kumpa mkono wa pongezi na mkono wa pole katika utaratibu ambao tumeupanga. Utaratibu wetu ni kwamba watu watakwenda safu ya kwanza, watasimama kwa ajili ya kumpa mkono shekhe, na wataanza upande wangu wa kulia. Upande wangu wa kulia watatoka mmoja mmoja, watakuja kumpa mkono shekhe, alafu mlango huu utatumika kwa ajili ya kutokea. Tayari eh? Mlango ule wa nyuma utatumika kwa ajili ya kuingilia kwa wale ambao waliokuwa nje, watakuja kwa kufuata utaratibu. Safu ya kwanza Inakaribia kumalizika, itabidi safu ya pili wasimame waunge safu ya kwanza. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kadiri itakavyokuwa inapungua safu ya kwanza, ya pili, tutakwenda hivyo hivyo na ya tatu na ya nne mpaka tutamalizika. Hatutaki tuzongane, tusukumane. Tayari eh? Na yale ambayo yamewafika kule. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wanahitaji matibabu na vile vile wanahitaji huduma za msingi. Katika hilo basi nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya ya maimamu kwamba tutaweka mswala hapa. Baada ya mtu kunyanyuka kisha kuja kumpa mkono shekhe, basi ataweka sadaka yake kwa ajili ya matibabu na huduma zingine za msingi pale kwenye mswala, kisha ataendelea na safari. Tunaelewana vizuri eh? Tunaomba tufanye hivyo na tutakuwa bado tuko kwenye wajibu wetu wa kuwasaidia. Baada ya kusema haya, niombe sasa safu ya kwanza wasimame, safu ya mwanzo wasimame.
Mgonjwa utaanza mwanzo.
Namna. Barabara. Mashallah. Mashallah. Tuanze kule. Tumempa nafasi Sheikh kwa sababu ya mgonjwa, kwa sababu ni mgonjwa eh? Kwa tumempa nafasi Sheikh kwa sababu ni mgonjwa. Tuanzeni huku. Mashallah, mashallah. Tunajua watu wana mapenzi, mnahitaji kumkumbatia, lakini kutokana na wakati tunaomba radhi, itoshe kumpa mkono. Sawa jamani eh? Itoshe kumpa mkono. Naam, tusisahau sadaka ni hapa na mashallah. Haya, safu ya pili msimame kuanzia huku. Ehe, haya muunge safu hii. Muunge safu hii. Naam. Barabara. Ha, twendeni, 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 twendeni. Wakati safu ya pili wanaendelea kwenda na safu ya tatu wajiandae. Naam, na ziara zetu kama nilivyosema za mashekhe, basi ukitaka kutizama basi tembelea online yetu TV ambayo ni JTVZNZ. JTVZNZ. Kwa hiyo ukiingia kwenye YouTube ukiandika neno hilo utakutana na ziara za mashekhe na sehemu mbalimbali wakisalimia